Mahusiano makubwa kati ya uwezo wako wa kusamehe na mafanikio yako. Kwa maana hiyo, ili uweze kufanikiwa kwenye field yako, unapaswa ujifunze kusamehe. Unapaswa ujifunze kuachilia. Ni kweli umekwazwa na wazazi wako. Ni kweli umekwazwa na wafanyakazi wenzako. Ni kweli umekwazwa na bosi wako. Ni kweli umekwazwa na rafiki yako. Ni kweli umekwazwa na mwenzi wako. Lakini isiwe sababu ya wewe kushindwa kufanikiwa. Kwa maana hiyo, unapaswa ujifunze kusamehe. Unapaswa ujifunze kuachilia. Sababu unaposhindwa kusamehe, inapelekea wewe kuwa na hisia za hasira ambazo zitapelekea wewe kukosa watu ambao wangeweza kupatia fursa mbalimbali. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa, unapaswa ujifunze kusamehe ili uweze kujipatia fursa mbalimbali ambazo ulikuwa hauna. Unaposamehe, inakupa furaha na nguvu ya wewe kuweza kuendelea mbele zaidi. Kwa maana hiyo, unapaswa ujifunze kusamehe ili uweze kufika katika hatima ya mafanikio yako. Kumbuka, kuna mahusiano makubwa sana kati ya uwezo wako kusamehe na mafanikio yako. Kwa maana hiyo, ili uweze kufanikiwa, unapaswa ujifunze kusamehe. Unapaswa ujifunze kuachilia. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.